Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Nandy. Baada ya Nandy bwana kuwa ameposti video akiwa na Tanasha Donna Oketch pamoja na Tess Chocolate wakienjoy. Hii video jamani niweza kuwaletea siku mbili tatu zilizopita, lakini Nandy alikuwa hajaiposti, so pia ameposti siku ya juzi na mimi nimepita hapa bwana nikakutana nayo kwa Nandy, nikasema hebu acha niwasogezee tuone kitu gani ambacho Nandy kaweza kukiandika. Lakini pia hapa naona michambo imekuwa ni mingi sana kwa Nandy. Watu wengi wanamchamba Nandy kwamba bwana hajui kuvaa. Aombe Tanasha Donna Oketch amfundishe namna ya kuvaa, kwa sababu Tanasha yeye inavyoonekana ni mkali katika swala zima la kuvaa, lakini Nandy anafunikwa vibaya na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hapa watu wameanza kumchamba kwelikweli Nandy kwamba bwana Nandy anakuwa karibu na mwanamke ambaye ni mtaalam katika swala zima la kuvaa, anavaa anapendeza Tanasha Donna Oketch, lakini yeye Nandy ni vurugu vurugu, hajui kuvaa, hajui kupendeza, hajui vitu kama hivyo. So hapa Nandy bwana amepost hiyo video alafu nakuja na kusema kwamba with my girls Tanasha Donna Oketch na Tess Chocolate. Siku hizi anasema kutupata sisi ni kwa manati. Anasema kesho tutatoa tarehe rasmi ya kurelease wimbo wetu jamani. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema pia kwamba Nandy nani kakuvalisha au ulikuwa maonesho ya watoto? Yakaja akasema yuko kama yuko kwenye swimming pool au kwenye competition. Yakaja akasema pia kwamba kwa nini lakini? Yakaja akasema du jamani, kwa sababu kwamba mbingu mtaisikia tu nyie. Kwa sababu kwamba nacheka niko ofisini nashindwa kutoa sauti mpaka kifua kimeniuma. Why lakini why? Yakaja akasema nimecheka kama mwehu, mbona maonesho ya watoto jamani? So hapo watu wanamwambia eti Nandy alikuwa amevaa kama yuko kwenye maonesho ya watoto. Kwa sababu kwamba nilikuwa natafuta hii comment, nilijua tu mtayatapika. Yakaja akasema wabongo bwana nawapendaga sana. Yakaja akasema kwamba Nandy wenzio wanapendeza, wewe sasa kama Spider Woman. Yakaja akasema be nice please. Kwa sababu kwamba kwani Spider Woman jamani, kwa nini Spider Woman jamani, nimecheka kishenzi. Yakaja akasema pia kwamba du ila waja, kwa sababu kwamba mimi ni shabiki wake lazima niwe mkali. Mtu anapo vaa hovyo hovyo lazima nimwambie ukweli. Yakaja akasema huo ni ukweli mtupu. Kwa sababu kwamba jamani kama Spider Woman. Yakaja akasema pia kwamba Nandy umevaa nini hicho? Yakaja akasema tafuta pesa utajua amevaa nini. Yakaja akasema kwamba yuko kama Spider-Man. Yakaja akasema kabisa, yani afanani kabisa na wenzake. Kwa sababu kwamba mbona Spider jamani? Yakaja akasema huyu ni Spider kike. Yakaja akasema wenye pesa wanavaa hivyo sio? Anasema kwamba haya mwalimu mkuu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema yani Nandy mikojo ikimbana anaanza kuvua kuanzia kichwani kwa hizo nguo zake. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha ni mzuri kuliko wote hapo. Yakaja akasema hujamuona Nandy wewe, anampenda kufa jamani. Yakaja akasema hata mimi nampenda kufa Nandy, lakini Tanasha kawazidi wote. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Nandy hiyo uliovaa mbona kama swimming custom ama vipi? Yakaja akasema swimming custom, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema leo nimecheka tu, leo ni kucheka tu, mara spider worm, mara swimming custom, yani jamani haieleweki. Yakaja akasema Tanasha ni mzuri lakini mgumu kweli kweli. Yakaja akasema hujamuona tu kwamba hujamuona tu anasema kwamba hajaamua tu, anajua vizuri wa Tanzania mtaanza kusema anajishebedua. Unaona bwana, so hii hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch sio kwamba ni mgumu, ila hajaamua tu kwa sababu anajua Tanzania wataanza kusema kwamba anajishebedua, anajinyongorota. Yakaja akasema hapana bwana, bora Kazuchu. Yakaja akasema Tanasha kavaa simple ila fire, kwa sababu kwamba Tanasha anazidi kuwa mrembo jamani. Kwa sababu kwamba kwa nini uvae kama Spider-Man jamani Nandy? Anasema mbona unapendezaga tu, leo imekuwaje tena Nandy? Yakaja akasema awe ngoma kali jamani, Nandy abebe tuzo. Kwa sababu kwamba jamani ndo wimbo kwamba ndo wimbo wa I'm a Barbie girl. Anasema kwamba in a Barbie world. Yakaja akasema pia kwamba kama humpendi the African Princess, anasema kwamba then you are the problem. Yakaja akasema jirani bado hajaondoka, si kwa ubaya lakini. Anasema yuko wapi this time?
Naona bwana, so hapa anaulizia kwamba bwana jirani bado hajaondoka Tanasha Donna Oketch, japo sio kwa ubaya anasema, ila anataka tukujua kwamba vipi bwana jirani, vipi jirani. Huyu akaja akasema Tanasha ni bomba sana. Huyu akaja akasema mlinzi anasorora tu, msambwanda wa Tanasha Donna Oketch. Kwamba mlinzi anamezea mate au ndo hivyo au sio? Kusorora ndo kumezea mate au kutamani. Msambwanda wa Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba kwa Manati anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kila siku nawaona kwenye Snapchat jamani, you are killing. Akaja akasema Tanasha bado, kwamba Nandy bado, anasema kwamba Nandy bado all kwa Halloween mood. Yakaja akasema kwamba Kenyan we are blessed, Tanasha Donna Oketch looking so hot. Yakaja akasema beautiful ladies, na si ving'ang'anizi. Yakaja akasema kwamba mkilewa hao walinzi wapeni hata kimoja kimoja tu, wasiishie kutamani mizigo. Yakaja akasema pia kwamba tukiachana na nguo huo mshepu Nandy umekupendeza sana. Yakaja akasema kwamba ndio maana Diamond Platnumz kapata tuzo, kumbe Tanasha yuko Tanzania bado. Jamani. Kwamba bwana Tanasha Donna Oketch ndo chanzo cha Diamond Platnumz kupata tuzo. I don't know, au ni mashabiki jamani, hao ni mashabiki wanazungumza. Yakaja akasema pia kwamba oh, kuna mtu hapo ana dansi kama Sele, nimependa. Yakaja akasema Donna Kiliti. Yakaja akasema kwamba tutajie siku hiyo bwana, siku ya ngoma leno. Yakaja akasema hapo ndo naelewa kwa nini Tess Chocolate aliamua kupunguza mwili wake mkubwa sana, huku ana umri mdogo, hata vinogi bwana. Nasema hapo bora wanaonekana anaendana na wenzake.